Naam, na wachambuzi wa maswala ya kisiasa na kiusalama wana maoni gani kuhusiana na hukumu ya kifo ya watu 26 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akiwemo aliyekuwa mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi nchini humo Corneille Nanga kwa ushiriki wao katika uasi wa M23 nchini humo? Mialano Tanganyika David anajibu maswali yangu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali hilo. Kabla sijaenda huko, tunatoa rambirambi zetu kwa wale majenzi ambao walipoteza maisha hapa Kenya kwa wakati ya maandamano. Mungu alaze mahali pema roho zao. Kuhusu swali hilo, hiyo ni mchezo wa kuigiza. Kwa maoni yangu mimi kama vile mdadisi wa mambo ya kisiasa, ati mahakama kuu imemhukumu Corneille Nanga ni mchezo wa kuigiza, kwa sababu kumhukumu Corneille Nanga ni kutaka kuwafunga macho wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na inaonyesha Bwana Tshisekedi amefeli katika kazi zake.
Lakini serikali ya DRC inajaribu kuonesha wananchi kama ipo kazini na inaendelea kufanya kazi. Mialano,
Ndio, sikatai, iko kazini, inaendelea kufanya kazi. Hebu ndugu mtangazaji, eh? Kwa nini nimesema serikali ya Tshisekedi imefeli? Tukisema Corneille Nanga kwa saizi, yeye ni kiongozi wa umoja wa vyama vya siasa ambavyo vinashikilia silaha mashariki, ikiwemo uongozi wa M23. Na huyo huyo Tshisekedi anazidi kushutumu serikali ya Rwanda kusema inasapoti vikundi hivyo kwa kupiga Kongo. Huyo huyo Tshisekedi hapo jana kwenye mahojiano na vyombo vya habari vya Ubelgiji, Belgium, anakuja kutuhumu sasa Joseph Kabila njo anasapoti vikundi hivyo vya ambavyo vinaongozwa na bwana Corneille Nanga. Na kwa nini sasa haji kuchukulia Corneille Nanga waseme ya kwamba wanamhukumu kwa kifo? Kwa nini wasihukumu kwa kifo yule ambaye ameshutumiwa, ambaye anasapoti Corneille Nanga kwa kuleta vurugo, ambayo yeye alisema ni bwana Joseph Kabila? Ataanza aje mtu mwenye yuko porini kumhukumu kifo na yule mwenye yuko ndani akitembea, na yule ndio tajiri wao, yule ndio anawasukuma kadiri alivyosema yeye. Yaani tunaona huu ni mchezo wa kuigiza, hakuna kitu ambacho Tshisekedi anafanya na ataambia wananchi. Ni mchezo wa kuigiza tu, mtangazaji.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako, nadhani nini kilitakiwa kifanyike hapa kwenye sakata hili la Corneille Nanga kuhusu kundi lake la AFC?
Tshisekedi unajua kudanganya, na ndio kisi nimesema kwenye vyombo vingine, akisema ukweli atakuwa huru. Kwa sasa hivi Tshisekedi sio mwanasiasa, wakati huu Tshisekedi ni kiongozi wa taifa. Kwa nini nimesema hili? Huyo Tshisekedi anamtuhumu bwana Corneille Nanga kusema yeye wanamtolea hukumu. Je, kwa kinywa chake amesema ya kwamba mwenye anasapoti katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa nini sasa asianze kuhukumu yule ambaye anasapoti kuliko kumhukumu yule mwenye hamuoni? Si kwa kutaka kuvunja nguvu ya kitu ama ya mti unaweza kwanza kung'oa mizizi, kwa sababu uking'oa mizizi ya mti, mti ule hautapata nguvu. Na kama tumeona mizizi ya Corneille Nanga ni bwana Joseph Kabila, kwa nini kwanza asianze kumhukumu Joseph Kabila aliyokuwa rais wa nchi? Angeanza kumhukumu Joseph Kabila, njoo aingie kwanza ndani lock up, ama wamhukumu kifo kwa sababu ana support uasi. Kisha baadaye kuja sasa kwa nje kwanza. Sasa sisi tunadudu na uongozi wa Tshisekedi kwa sababu leo tuambie ni Joseph Kabila na support ya lakini katika ya Kongo na Rwanda akisema Paul Kagame anasapoti waasi hao wa Corneille Nanga. Sasa hatujui tuchukue lipi ama tushike lipi. Inaonekana kama ni mchezo wa kuigiza ambao Joseph wana Tshisekedi anafanya, ameshindwa. Ndio maana nimesema kumhukumu Corneille Nanga kwa kifo, huu ni mchezo wa kuigiza. Hiyo ni siasa, ni porojo, ni kutaka kuwafumba wananchi macho tu, hakuna kitu kitakuwa. Kwa sababu Corneille Nanga ana haki za kimsingi ambazo zilimtuma huko.
Na unadhani hukumu hii iliyotolewa na mahakama inaweza ikapelekea Corneille Nanga na washirika wake kuweza kusitisha mapigano huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Ni vigumu.
Sana hiyo ni vitisho vya mahakama. Unaona, Bwana Tshisekedi anataka kutumia mahakama kwa kutisha M23. Hiyo ni plani C ambao serikali wanataka watishe. Kwa sisi kwa tu katika ulingo wa kisiasa wanajaribu kumtisha ili aone kisi huyu jamaa atapunguza makali ya kupambana, lakini hivi vitisho haviwezi kuzuia kama hakuna kile ambacho anachokisema wakaa kwenye majadiliano. Sasa yeye amesema hawezi kubali kwenda kwenye meza ya majadiliano nao maadui. Kivyangu mimi nimesema tajiri mkuu wa hawa kina Corneille Nanga ni serikali ya Kongo. Ni Tshisekedi asifanyie watu mchezo wa kuigiza, amefeli.
Naam, Tshisekedi amefeli. Swali la mwisho, baadhi ya viongozi wengine ambao walihukumiwa, si kwamba amehukumiwa peke yake Corneille Nanga, kuna viongozi wengine na washirika wao ambao walihukumiwa. Hapo hujaridhishwa mpaka hapo?
Ndugu mtangazaji, nadhani niko wazi. Kwanza kichwa ndio kimeanza kuhukumiwa, hao wengine wenzake wote ni kama vile yeye kichwa, kuna mikono na miguu. Havitishi na hawawezi kutishika. Hiyo yote ni vitisho tu vya serikali. Wanajaribu mbinu hiyo waone kama huyu jamaa atasimamisha nguvu zake, na hicho ndio kinaonekana kuna vita vya kisiasa hapo kati ya FCC na CACH, ndio vinatuma CACH inashutumu FCC ya kwamba wao ndio wanasapoti vikundi hivyo bwana Corneille Nanga. Kwa sasa Corneille Nanga ndio mkubwa wa M23.
Ushauri wako kwa serikali ya Kongo?
Ushauri wangu kwa serikali ya Kongo ni huu: Bwana Tshisekedi hawe wazi kwa wananchi. Akiwa wazi kwa wananchi, wananchi watamuelewa yeye ndio rais kwa sasa. Ameshindwa kutafuta suluhu ya mizozo ambayo iko huko mashariki, na kama ameshindwa kudhibiti M23 na bwana Corneille Nanga na watu wake, sasa achukue plan B. Willy Ngoma ambayo ni msemaji wa M23 Command, mwenyekiti wa M23 huyu mchini, vile ambavyo wao anasema yeye atafute mbinu ya kusema ya kwamba hao watu tutafanya je. Anajaribu kukwepa kutafuta njia ya kuongea na wao. Si alijificha wakienda kwenye maongezi katika Uganda kisiri na watu wakajua. Atafute njia nyingine kama atafanya mazungumzo na wao, lakini asisubutu kuingiza Mnyarwanda katika nchi yetu au katika serikali yake.
Mialano Tangania David, shukrani kwa kuzungumza nasi.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Podcast hii ilitolewa kwa hisani ya Channel Africa.